Zuia wewe kufika hatima yako. Kile kitu ambacho kinahitajika ni wewe kutia moyo, ni wewe kujipiga moyo kwamba useme ya kwamba lazima hili nitafika, Mungu atanisaidia. Haleluya. Your agenda cannot limit you from your dream. Ati sasa mimi sijui ho, mimi ni mwanadada, ho, mimi ni mvulana, hii kozi sitafanya, hichi kitu siwezi kufanya. Nani alisema? Your determination peke yake ndio itaamua. Bwana apewe sifa. Siku hizi mnasemaga? Ehe, mnasemaga aje? Ati what man can pale hapo inahusika kweli? Ni kumaanisha kwamba kila mtu atafanya kila anataka bora kulingana tu na uamuzi ndani ya nafsi yake. Bwana apewe sifa. Hamjaiona wanadada mainjinia? Eh? Siku hizi hata wanadada niliona wanaendesha bulldozers. So kuna kitu kina limit. Nataka nikwambie dada yangu, ndugu yangu, ya kwamba kuanzia leo kama kuna kitu inakwambia sitafanya kitu fulani kwa sababu mimi sijui ni mwanadada, sijui mimi ni mvulana, hiyo ni ya uze. Zama za kale, utamaduni ambao hufai, lakini kwa sasa zote tuko sawa katika kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu, na zote tuko sawa katika kufika hatima ya maisha yetu. Haleluya. Ya mwisho, tuko point number 5, 6, 7, 6. Your environment cannot limit you from your dream. Mazingira uliyomo hayawezi yakakuzuia kufika hatima yako, kufikia ndoto yako. Haleluya. So utasema mimi ninatoka mahali ambapo sijui whatever do whatever. Nani alisema? Nataka nikwambie siku ya leo kwamba mazingira uliyomo, wakati ambapo umekata kauli, haya mazingira ni bora, haya mazingira ni mazuri, kwa sababu kinachohitajika sio mazingira ili uweze kuinuliwa. Kinachohitajika sio mazingira ili uweze kufanikiwa. Kinachohitajika ni wewe mwenyewe kukata kauli. Haleluya. Ekero kwanachire eki nekiya, naye okogesa amagesa ara amaya.